Amina na Rehema walikuwa marafiki waliotoka katika mtaa mmoja mdogo pembezoni mwa jiji. Walikulia pamoja, wakicheza michezo ya utotoni, kushirikiana vitabu vya shule na hata kula chakula mezani kwao kama dada wa tumbo moja. Urafiki wao ulionekana kuwa wa kudumu milele. Wote walikuwa na ndoto kubwa. Amina alitamani kuwa mwanasheria maarufu na Rehema alitamani kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa. Kila mmoja alimtia moyo mwenzake kusonga mbele. Wakati wa shule ya msingi, Rehema alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliopenda kujituma, lakini matatizo ya kifamilia yalikuwa mengi. Baba yake alikuwa fundi wa kawaida wa ujenzi na mama yake aliyeuza mboga sokoni walijitahidi kumlipia ada kadri ya uwezo wao. Mara nyingi Rehema alikuwa akikaa nyumbani kutokana na kukosa karo, lakini Amina mara nyingi alimsaidia kwa kumpa vitabu na hata pesa ndogo za chakula. Ukaribu wao ulizidi siku hadi siku. Baada ya kumaliza darasa la saba, wote walifaulu, lakini bahati haikuwa upande wa Rehema. Alikosa nafasi ya kuendelea kutokana na gharama kubwa za shule za sekondari. Amina alipata nafasi katika shule ya bweni na kuondoka kijijini, akiwa ameahidi kuwa atamkumbuka rafiki yake kila siku. Rehema alibaki nyumbani akisaidia mama yake kwenye biashara ndogo ya mboga. Miaka ilivyopita, mawasiliano yao yakaanza kupungua. Amina akiwa shuleni alianza kuzoea maisha ya mijini, marafiki wapya na mtazamo tofauti wa maisha. Rehema naye aliendelea kujitahidi kijijini, akijifunza kuoka vitumbua na maandazi ili kusaidia familia. Wakati Amina alikuwa akijadili kuhusu future plans darasani, Rehema alikuwa sokoni akipika na kuuza, jasho likimtoka usoni lakini moyo wake ukiwa na matumaini. Mara chache walipokuwa wakiongea kwa simu, Amina alikuwa akionyesha maisha ya kifahari kidogo, akiposti picha akiwa hosteli na mara nyingine akisema anachukua kofi na marafiki. Rehema alifurahia mafanikio ya rafiki yake, lakini pia alihisi kama anazidi kusahaulika. Hata hivyo, hakuwahi kumchukia. Alijua maisha hayafanani kwa kila mtu na kila mtu ana safari yake. Wakati Amina alipomaliza chuo na kurejea mjini, dunia ikawa imebadilika. Rehema alikuwa bado pale pale, akihangaika na biashara ndogo, lakini ndani ya mioyo yao, historia ya urafiki wa kweli bado ilikuwa hai, bila wao kujua kwamba siku moja maisha yangewafundisha somo kubwa lisilosahaulika. Baada ya miaka kadhaa kupita bila kupata nafasi ya kuendelea na masomo, Rehema alijikuta akikabiliana na hali ngumu ya maisha. Baba yake alikuwa amepoteza kazi kutokana na maradhi, na mama yake hakuweza tena kumudu biashara ya mboga kama zamani. Ili kusaidia familia, Rehema alianza kuoka vitumbua nyumbani kwa kutumia unga wa mchele, nazi na sukari ndogo aliyoazima kutoka kwa jirani. Alikuwa anaamka saa 10 alfajiri kila siku, akiwasha jiko la mkaa, kisha kuanza kupika vitumbua kwa ustadi aliojifunza kwa kuangalia wanawake wakubwa sokoni. Baada ya kuviandaa, Rehema alikuwa akibeba ndoo yake kichwani na kuelekea sokoni, akiwa amevaa kanga safi na tabasamu usoni. Alikuwa akipita mitaani huku watu wakimwangalia kwa dharau. Wengine walimcheka kwa sauti za chini wakisema, huyu alikuwa na akili sana shule, sasa anaishia kuuza vitumbua. Haya ndiyo matokeo ya maisha. Maneno hayo yalimuuma, lakini Rehema hakuwajibu. Alijua hawezi kula maneno ya watu, ila anaweza kula matunda ya jasho lake. Kila siku alikuwa akikaa kwenye kibanda kidogo cha mbao sokoni, akiuza vitumbua vyake kwa wateja wachache wa mwanzo. Mwanzoni biashara ilikuwa ngumu, wengine walikuwa wanavipuuza vitumbua vyake kwa kudai havina ladha ya kipekee. Hilo halikumvunja moyo. Kila jioni alikaa na mama yake wakijadili ni nini wanaweza kuboresha. Walianza kuongeza maziwa kidogo, wakajifunza namna ya kuyapika kwa moto wa wastani ili yasichomeke, na polepole wateja wakaanza kurudi tena. Mara moja mama yake alimwambia kwa upole, binti yangu, usione haya kufanya kazi ya mikono. Hata mimi niliwahi kuanza kwa kuuza nyanya na leo tuna chakula mezani. Mungu anaona juhudi zako. Maneno hayo yalimpa nguvu mpya Rehema, akajua hakuna kazi ndogo iliyo na laana. Wakati rafiki zake wa zamani wakiposti picha mitandaoni wakiwa kwenye starehe, Rehema alikuwa sokoni akihesabu sarafu kwa umakini. Hakuwa na simu nzuri wala nguo za kifahari, lakini alikuwa na kitu cha thamani zaidi: nidhamu, bidii na moyo wa kutokata tamaa. Aliamini siku moja vitumbua vyake vitamtoa kwenye umaskini, na hata kama watu hawakuamini, yeye aliamua kuamini ndoto yake mwenyewe. Siku moja ya Jumamosi, jua lilikuwa kali na soko lilijaa kelele za wauzaji na wanunuzi. Rehema, akiwa amevalia kanga safi na tabasamu lake la kawaida, alifika sokoni mapema kama kawaida yake. Alipanga vitumbua vyake vizuri kwenye meza ndogo aliyotengeneza kwa mbao, akapuliza manukato ya karafuu kidogo ili kuvutia wateja. Hakujua kuwa siku hiyo ingetokea kitu kitakachobadilisha namna anavyomwangalia dunia. Wakati anauza vitumbua kwa mama mmoja aliyekuwa akienda kazini, Gari la kifahari aina ya Toyota Axio lilisimama karibu na kibanda chake. Kutoka ndani alishuka mwanamke aliyevaa vizuri, mwenye miwani ya jua na pochi kubwa mkononi. Wauzaji wengine waligeuka kumtazama kwa mshangao, wakisemezana, huyu si Amina, yule msomi wa kijijini kwetu? Rehema alishangaa pia. Ilikuwa ni muda mrefu tangu aone uso wa rafiki yake huyo wa zamani. Alitabasamu kwa furaha, akakimbia kwa heshima na kumwita kwa sauti ya upole, Amina, ni wewe kweli? Nashukuru kukuona tena dada yangu. Lakini Amina alimwangalia kwa macho ya juu chini, akacheka kwa dharau. Rehema, kweli umeishia kuuza vitumbua? Si nilifikiri utakuwa umeolewa au angalau unafanya kazi ofisini. Haya mambo ya sokoni si yako kabisa. Maneno hayo yalimkata moyo Rehema kama kisu baridi moyoni. Watu waliokuwa karibu waligeuka kuwatazama, wengine wakitabasamu, wengine wakishtuka kwa aibu. Kwa muda mfupi, kimya kilitanda. Rehema alihema kwa kina, lakini hakujibu kwa hasira. Alitabasamu kwa upole na kusema kwa sauti ya heshima, Amina, maisha ni safari. Kila mtu ana njia yake ya kufika alipoelekezwa. Amina alicheka tena, akatikisa kichwa. Safari gani ya mkaa? Haya binti, jaribu tu bahati yako. Wengine tunangoja ajira kubwa, si haya mambo ya mikono. Kisha akaingia garini na kuondoka, akimwacha Rehema amesimama akitazama vumbi lililoinuliwa na magurudumu ya gari lake. Rehema alijikalia chini taratibu, machozi akianza kumpukutika kimya kimya, lakini ndani ya moyo wake hakuona hasira. Badala yake, alihisi moto wa bidii ukimwaka zaidi. Alijiambia, siku moja nitamfanya aone thamani ya kazi yangu, si kwa maneno, bali kwa matokeo. Tangu siku hiyo, dharau ile ikawa ndiyo sababu kubwa iliyomfanya Rehema aongeze juhudi maradufu, akiamua kwamba hakuna atakayemwambia tena kazi yake ni duni. Baada ya tukio la kudhalilishwa sokoni, Rehema hakuruhusu maneno ya Amina kumvunja moyo. Badala yake, aliamua kuyatumia kama chanzo cha nguvu. Kila asubuhi alianza kuamka mapema zaidi, saa 10 kasoro, kuandaa unga wake wa vitumbua kwa uangalifu wa hali ya juu. Alijifunza mbinu mpya za upishi kupitia simu yake ya zamani kwa kuangalia video za YouTube usiku, hata kama mtandao ulikuwa wa kusuasua. Alijifunza namna ya kutumia viungo tofauti kama mdalasini, hiliki na vanila ili kuongeza ladha na harufu nzuri ya vitumbua vyake. Polepole wateja wake wakaanza kushangazwa na mabadiliko hayo. Rehema, vitumbua hivi vina ladha tofauti kabisa. Una siri gani? Mmoja wa wateja wake aliuliza, huku akinunua mara mbili zaidi ya kawaida. Rehema alitabasamu tu na kusema, siri ni upendo kwenye kazi. Alijua siri kubwa ilikuwa bidii na kujituma. Wateja walipozidi kuongezeka, akaamua kupanua biashara yake. Alianza kutengeneza vifungashio vidogo vya plastiki vyenye maandiko madogo, Vitumbua Queen, ladha halisi ya nyumbani. Jina hilo likawa gumzo sokoni. Hata watu waliokuwa wakipita bila nia ya kununua walikuwa wanavutwa na harufu nzuri ya vitumbua vyake. Rehema hakuwa tena yule msichana aliyejificha kwa aibu sokoni. Alijiamini, aliweka namba yake ya simu kwa wateja, na muda si mrefu alianza kupata oda kutoka ofisini, mashuleni na hata kwenye mikahawa midogo. Alikuwa anapeleka vitumbua asubuhi kwa wateja waliopanga, akitumia pikipiki ya kukodi. Faida ilianza kuongezeka kidogo kidogo, na kila senti aliyopata alikuwa anaweka akiba ndogo benki kwa ndoto ya siku moja kufungua duka lake kamili. Hata pale alipochoka, hakuwahi kukata tamaa. Alikuwa anajiambia, kila jasho nililomwaga leo ni uwekezaji wa kesho. Mama yake alikuwa akimwangalia kwa furaha, akiona binti yake anavyopigania maisha kwa ujasiri. Mwaka haukuwa umepita, lakini Rehema alikuwa amebadilika sana kimtazamo, kimatendo na hata kimaisha. Alijua bado ana safari ndefu, lakini kwa moyo wake wa kujituma, hakuwa na shaka kuwa siku moja dunia ingezungumza juu ya msichana aliyedharauliwa kwa kuuza vitumbua, lakini akatumia hiyo kazi hiyo hiyo kuinuka hadi juu. Baada ya miezi kadhaa ya juhudi zisizoisha, Rehema alianza kuona matunda ya kazi yake. Biashara yake ya vitumbua ilianza kukua kwa kasi ya ajabu. Kila siku wateja wapya waliongezeka na wale wa zamani walirudi tena na tena kwa sababu ya ladha isiyoelezeka ya vitumbua vyake. Sasa hakuwa tena msichana anayehangaika sokoni na ndoo kichwani, alikuwa mfanyabiashara mwenye mwelekeo na mpango. Siku moja, akiwa ameketi na mama yake wakihesabu mapato ya wiki, waligundua kuwa faida ilikuwa imeongezeka mara mbili. Mama yake alimwangalia kwa macho ya furaha na kusema, Rehema, Mungu anakubariki kwa jasho lako. Sasa umefika mahali ambapo unaweza kufikiria mbele zaidi. Kauli hiyo ilimgusa sana Rehema. Alijua ni wakati wa kufanya mabadiliko. Alianza kutafuta eneo bora zaidi mjini, lililo karibu na ofisi na shule, mahali ambapo wateja wangeweza kumfikia kwa urahisi. Baada ya wiki chache za kuhangaika, alipata kibanda kizuri kilichokuwa wazi.
Kwa msaada wa akiba yake na mkopo mdogo kutoka kikundi cha wanawake alichojiunga nacho, aliweka viti, meza ndogo na bango kubwa lililoandikwa Vitumbua Queen, ladha halisi ya nyumbani. Uzinduzi wa kibanda hicho ulikuwa siku ya furaha. Wateja walijaa, wengine wakipiga picha na kushirikisha mitandaoni. Ndani ya siku chache, jina la Rehema lilianza kusikika sehemu nyingi. Alijipatia wateja kutoka kampuni za chakula, hata baadhi ya ofisi zilianza kuweka oda za kila asubuhi. Kwa mara ya kwanza, Rehema aliwaajiri vijana wawili wa mitaani waliokuwa hawana kazi. Akawafundisha kwa uvumilivu jinsi ya kuandaa na kupika vitumbua kwa ubora ule ule. Alijua ni muhimu kuwapa wengine nafasi aliyokosa miaka michache iliyopita. Kila jioni alipokuwa akifunga kibanda, alikuwa akitazama bango lake kwa fahari ndogo moyoni. Alihisi ndoto yake ikianza kutimia taratibu. Sasa hakupika tu kwa ajili ya kipato, bali alifanya kazi yake kwa shauku na heshima. Ndani yake aliendelea kujiambia kwa imani, safari bado inaendelea, lakini sasa nimeanza kuona mwanga wa mafanikio yangu. Waliodharau kazi yangu watajua kuwa hakuna kazi ndogo kwa mtu mwenye maono makubwa. Wakati Rehema akipanda ngazi za mafanikio kwa juhudi na jasho, maisha kwa upande wa Amina yalikuwa yamekwama. Alimaliza chuo kikuu kwa matokeo mazuri, akiwa na matumaini makubwa ya kupata kazi serikalini au kwenye kampuni kubwa. Siku moja alipohitimu, alihisi kama dunia yote iko mikononi mwake. Aliamini elimu yake ingemfungulia kila mlango. Lakini kadri miezi ilivyopita, hakukuwa na ajira, hakukuwa na mwaliko wa usaili, na kila jaribio alilofanya lilionekana kuishia patupu. Amina alianza kuishi tena kwa wazazi wake, hali iliyomuumiza sana kisaikolojia. Kila siku alikuwa akiamka mapema, akipita kwenye tovuti mbalimbali kutafuta kazi, lakini barua za maombi zilikuwa zikirudi bila majibu. Wakati mwingine angevaa vizuri na kwenda mjini kwa matumaini ya kupata nafasi yoyote, lakini mara nyingi alirudi akiwa amechoka na moyo umevunjika. Wazazi wake walijitahidi kumpa moyo, lakini naye alianza kukata tamaa. Marafiki aliokuwa nao chuoni waliokuwa wakijiona bora kama yeye, nao walikuwa wakipambana. Wengine waligeukia biashara ndogondogo, lakini Amina alikuwa bado anaona aibu kufanya hivyo. Aliona kama kufanya biashara mikono ni kushindwa, jambo ambalo aliamini halimpaswi mtu mwenye shahada. Kadiri miezi ilivyopita, maisha yakawa magumu zaidi. Marafiki wachache waliokuwa wakimtembelea walipungua. Akaanza kukumbuka maneno ya Rehema pale sokoni, maisha ni safari. Kila alipoyafikiria, alihisi kama sauti hiyo ilimjia kichwani, ikimkumbusha kuwa kila safari ina njia tofauti. Siku moja alitembea sokoni kununua mboga, akapita karibu na sehemu ambayo Rehema aliwahi kuuza zamani. Alihisi kama moyo wake unamkaba. Alijiuliza, je, Rehema bado anauza hapa? Hakumwona, lakini ndani ya nafsi yake alihisi huzuni na majuto kwa maneno aliyowahi kumwambia. Sasa alikuwa amegundua kwamba elimu pekee haitoshi, bila bidii, uvumilivu na unyenyekevu. Alianza kuona thamani ya kazi yoyote halali, lakini bado hakujua kuwa muda si mrefu angekutana tena na Rehema, si kama rafiki wa zamani tu, bali kama mtu ambaye angekuwa fundisho kubwa maishani mwake. Mwaka mmoja ulikuwa umepita tangu siku ile Amina alipomdharau Rehema sokoni. Wakati huo, kila kitu katika maisha yao kilikuwa kimegeuka tofauti. Rehema sasa alikuwa na biashara imara, wateja wengi, na jina lake Vitumbua Queen lilikuwa maarufu mjini. Alikuwa akipeleka bidhaa zake kwenye maduka ya vyakula, hoteli ndogo na ofisi mbalimbali. Alikuwa amejifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kutangaza kazi yake, na kila picha aliyoweka ya vitumbua vyake ilivutia maelfu ya wafuasi. Siku moja, Amina aliamua kwenda sokoni kusaidia mama yake kununua bidhaa za nyumbani. Alikuwa amevaa mavazi ya kawaida na alitembea kimya kimya huku akiwaza jinsi maisha yalivyomchosha. Aliposogea karibu na eneo lililokuwa likijaa harufu nzuri ya vitumbua, ghafla akaona gari jeupe aina ya Toyota IST likisimama taratibu pembeni. Kutoka ndani, akashuka mwanamke aliyevaa gauni safi, mwenye tabasamu la upole na mvuto wa heshima. Kwa sekunde chache, Amina hakumtambua. Lakini baada ya kumtazama vizuri, moyo wake uliruka ghafla. Alikuwa ni Rehema. Yule rafiki aliyewahi kumcheka, sasa amegeuka kuwa mfano wa mafanikio halisi. Rehema alishuka garini akiwa na vifurushi vya vitumbua vilivyopangwa vizuri kwenye boksi, kisha akaanza kuwasalimia wauzaji kwa upole. "Habari za kazi leo?" aliuliza huku akitabasamu, na kila mtu alijibu kwa furaha, "Karibu mama Vitumbua Queen." Watu walimzunguka wakimsifia, wengine wakimsalimia kwa heshima, wengine wakimuuliza kwa utani, "Basi leo umetuletea vitumbua vya harufu ile tamu?" Rehema alicheka kwa unyenyekevu na kuanza kugawa oda kwa maduka. Hakuwa na majivuno, alikuwa ni yule yule Rehema mpole, ila sasa amevaa uso wa mafanikio.
Amina alibaki amesimama mbali, moyo wake ukipiga kwa kasi. Kumbukumbu ya siku aliyomzomea ilimjia upya. Alijisikia aibu kiasi kwamba hakuweza hata kuinua kichwa. Alihisi machozi yakimjaa machoni. Wakati Rehema alipogeuka na kumwona, alitabasamu kwa upole na kumpungia mkono. Hakukuwa na chuki, bali upendo ule ule wa zamani. Kwa mara ya kwanza, Amina alihisi maana halisi ya msemo, usimdharau anayejitafuta leo, hujui atakuwaje kesho. Akatambua kuwa safari ya maisha ni ajabu na kila mtu ana wakati wake wa kung'aa. Baada ya tukio hilo sokoni, Amina alijisikia mnyenyekevu zaidi kuliko wakati wowote. Alimfuata Rehema kwa tahadhari, moyo wake ukidunda kwa aibu na heshima. "Rehema, naomba unisamehe kwa maneno yangu ya zamani," alisema kwa sauti ya chini, machozi yakimlenga. "Nilikuona duni kwa sababu ya biashara yako, kumbe wewe ndiye ulikuwa na akili ya kweli ya maisha." Rehema alimwangalia kwa upole, akatabasamu kwa upendo. "Amina, hakuna tatizo rafiki yangu. Maisha ni somo lisiloisha. Kila mtu ana wakati wake wa kung'aa. Mimi nilianza chini, lakini nilijifunza kuthamini hatua ndogo." Alimkumbatia Amina kwa nguvu, kana kwamba walikuwa hawajaonana kwa miaka mingi. Baada ya mazungumzo hayo, Rehema alimkaribisha Amina kwenye kibanda chake kipya. Alimwonyesha jinsi wanavyoandaa vitumbua kwa mashine za kisasa na jinsi walivyopata oda kutoka mahoteli makubwa na hafla za watu mashuhuri. Amina alishangaa kuona jinsi biashara ndogo aliyoicheka zamani ilivyogeuka kuwa chanzo cha mafanikio makubwa. Alikaa kimya kwa muda, akitazama watu waliokuwa wakinunua vitumbua kwa hamu. Kisha akasema, "Rehema, umebadilika sana. Umenifundisha kitu muhimu sana leo, kuwa elimu ni muhimu, lakini bidii na maamuzi ndiyo msingi wa mafanikio." Rehema akatabasamu na kumjibu, "Ndiyo, Amina. Elimu inakupa mwanga, lakini vitendo ndivyo vinavyokupeleka mbali. Maisha hayahitaji kungoja nafasi, bali kuumba nafasi zako mwenyewe." Maneno hayo yalimgusa Amina mpaka akahisi moyo wake unachemka kwa hamasa mpya. Alianza kufikiria namna anavyoweza kutumia maarifa yake ya chuo kuanzisha mradi wake mwenyewe, badala ya kukaa akingoja ajira. Kuanzia siku hiyo, urafiki wao ulirudia kuwa imara zaidi, lakini safari hii ukiwa umejengwa juu ya heshima na kuelewana. Rehema akawa mfano wa kuigwa, na Amina alianza safari yake mpya ya kujitegemea. Baada ya mazungumzo ya moyo kwa moyo, urafiki wa Rehema na Amina ulifufuka kwa nguvu mpya. Waliamua kuacha yaliyopita nyuma na kuanza ukurasa mpya wa maisha yao. Rehema alimwalika Amina mara kwa mara kwenye duka lake la Vitumbua Queen, akimfundisha hatua kwa hatua jinsi ya kupanga biashara, kutunza wateja na kusimamia fedha. Amina alishangaa kuona jinsi kazi za mikono zinavyoweza kuleta kipato kikubwa kama zikitazamwa kwa mtazamo wa kibiashara. Alijifunza jinsi ya kununua malighafi kwa bei nafuu, kupanga bajeti na kutumia mitandao ya kijamii kutangaza bidhaa. Rehema alimwambia, ujasiriamali si kufanya biashara tu, bali ni kuwa mbunifu kila siku. Baada ya miezi michache, waliamua kuanzisha mradi mdogo wa vitafunwa unaojulikana kama A na Reh Delights. Rehema alitumia uzoefu wake na Amina alitumia ujuzi wake wa teknolojia kutengeneza kurasa za mtandaoni kwa ajili ya matangazo. Biashara yao ilianza kwa mtaji mdogo, lakini ndani ya muda mfupi, oda zilianza kumiminika kutoka sehemu mbalimbali. Kila siku walifanya kazi kwa bidii, wakiwahi alfajiri na kurudi usiku wakiwa wamechoka lakini wenye furaha. Wateja waliwapongeza kwa bidhaa bora na huduma nzuri. Uhusiano wao uliimarika zaidi, si tu kama marafiki, bali kama dada wanaoshirikiana katika ndoto moja. Amina alianza kujiona mwenye thamani tena. Alipata imani ya kwamba hata bila kazi ya ofisini, anaweza kujitegemea na kusaidia familia yake. Mara nyingi alikumbuka maneno ya Rehema, siri ya mafanikio ni kuanza na ulicho nacho. Maneno hayo yakawa mwongozo wake kila siku. Kwa pamoja waliweka malengo makubwa zaidi, kufungua kiwanda kidogo cha vitafunwa na kuajiri wanawake wengine waliokuwa hawana ajira. Walitaka kusaidia wengine kama walivyosaidiana wao. Urafiki wao sasa haukuwa tu uhusiano wa watu wawili, bali chanzo cha matumaini kwa wengi waliowaona wakipanda kutoka sifuri hadi mafanikio. Hadithi ya Rehema na Amina inatufundisha somo muhimu la maisha. Usiwadharau mtu yoyote kwa kazi yake, kwani kila kazi halali ina heshima yake. Wakati mwingine kile tunachokiona kama kidogo au cha kawaida ni msingi wa mafanikio makubwa ya baadaye. Rehema aliwahi kudharauliwa, lakini alijua thamani ya bidii, uvumilivu na kujituma bila kuchoka. Ndoto yake ilikuwa hatua kwa hatua, kutoka kuuza vitumbua sokoni hadi kuwa mmiliki wa duka la kifahari na biashara inayojulikana mjini. Amina, ambaye alidhani elimu pekee ingempeleka mbali, alijifunza kuwa maarifa ni mwanga tu, lakini matendo halisi na juhudi za kila siku ndiyo yanayobeba matokeo.
Alijifunza kuwa kila mtu ana safari yake na si kila mtu anaanza kutoka mahali pale pale. Kila mtu ana hatua yake ya mwanzo, na muhimu ni kuanza na kile unachonacho na kushirikiana na wengine badala ya kudharau. Hadithi hii pia inaonyesha thamani ya urafiki wa kweli. Marafiki wanaoweza kushirikiana, kuhamasishana na kusaidiana wanapita changamoto ni hazina ya thamani. Rehema hakumheshimu Amina kwa majivuno, bali alimtegemea na kumfundisha. Hii ilimsaidia Amina kubadilika, kuanza mradi wake na kujifunza ujasiriamali. Kwa watazamaji, funzo ni wazi: mafanikio hayaji mara moja. Yanahitaji uvumilivu, bidii, usahihi na imani. Leo unaweza kuwa na biashara ndogo ya vitumbua, kesho unaweza kuwa mmiliki wa kampuni kubwa. Maneno ya kudharau hayana nguvu mbele ya mtu aliye na ndoto na moyo wa kujituma. Mwisho wa hadithi, kila mtu anafahamu kuwa kila kazi ina thamani yake, na kila mtu anapokuwa na bidii, heshima na unyenyekevu, anaweza kufikia kilele cha mafanikio. Rehema alithibitisha kuwa hatimaye ndoto zinazojengwa kwa juhudi hazina mipaka, na Amina alijifunza kuwa kila changamoto ni fursa ya kujifunza, kubadilika na kujiinua. Maana ya hadithi: usiwadharau, jishughulishe, jitume na heshimu kila mtu. Kesho yake unaweza kuwa fundisho kubwa kwako au kwa wengine.